Wa alif baina qulubina wa hadina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amal wa niyyatin wa i'tiqadin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin. Allahumma wa ma qadayta lana min al-umur faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Na pia alladhina istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Darasa zetu za siku ya Ijumaa huwa tuna kitabu Fiqh Sunna, na katika kitabu hichi tunaishi katika maudhui ya sujudu tilawa, sijda za kisomo cha aya za Qur'ani. Baada ya kuzimaliza zile aya au mahala 15 mnamosujudiwa kwenye aya za Qur'ani, tulianza sehemu ya 4 ambayo ilikuwa ma yushtaratu lahu, mambo ambayo yanashurutishwa kwa hiyo sijida ya tilawa. Mtaparejea kidogo hapo ili kuunganisha hayo maneno tupate kuendelea mbele. Ma yushtaratu lahu, mambo ambayo yanashurutishwa kupatikana hiyo sijida tilawa. Ishtarata jamhurul fuqaha, wameshurutisha jamhuri ya wanafiqhi, yani wale walio wengi wanashurutisha lisujudi tilawati, kwa ajili ya hizi sijida za kisomo, mashtaratuhu lisalati, yale yale ambayo wameyashurutisha kwa ajili ya swala kamili. Yani mtu hawezi kuswali mpaka awe hana hadathi kubwa, na hawezi kuswali mpaka awe na tahara ya kutawadha, udhu wa sala, nguo zake ziwe safi, hazina najisi, pahala anaposujudia pawe safi. Hizi ni baadhi ya sharti za kuswali, na pia kuelekea kibla, na pamoja na hayo takbira kuhirimia, kuingia ndani ya sala. Basi wengi jamhuri ya wanafiki wameshurutisha kwamba ili iwe sahihi sijida hizi za sujudu tilawa, yapatikane mambo ambayo yameshurutishwa yale yale ya ndani ya swala, min taharatin, kuanzia tahara, wastiqbali qiblatin, na kuelekea kibla, wa satri auratin, na kusitiri utupu. Waqala Shaukani, Na akasema Imamu Shaukani, kwa hakika hayo walioshurutisha jamhuri ya wanafiqhi kwa sijida hizi za tilawa, laisa fi ahadithi sujudu tilawa, hakuna katika hadithi zote zinazohusu sijida za kisomo ma yadullu, hakuna kauli yoyote ambayo inajulisha wazi ala atibari an yakuna sajidu mutawaddian, hayakuja kwa hakika maneno yanayozingatia ya kwamba awe huyo mwenye kusujudu sijida hizi mwenye kutawadha. Haikuja kauli yoyote kwa hakika. Waqad kana yasjudu ma'ahu sallallahu alayhi wasallam, sijida hizi za tilawa hizi walikuwa wanasujudu pamoja naye Mtume. Man hadara tilawatahu, wale waliohudhuria kisomo chake Mtume anaposoma Qur'ani na akafika mahala humo, Mtume na sujudu na wale walio pamoja naye yeye. Walam yunqal, na wala hapakunakiliwa maneno annahu amara ahadan minhum, kwamba Mtume aliwahi siku moja akamwamrisha hata mtu mmoja miongoni mwa hao waliopo bilwudhui, jamani, kwa sasa hivi tunasoma sijida tilawa na tushafika pahala pa kusujudu, kwa hivyo aliyokuwa na udhu hapa enda katawadhe. Hajapata Mtume kumwambia mtu hivyo. Anaendelea Shaukani kusema wayabudu, na ni katika jambo ambalo linakuwa mbali, an yakunu jami'an mutawaddiina, kwamba hawa walioko mbele ya Mtume wote watakuwa wametawadha na wanakuwa wamekaa pale muda mrefu. Wa aidan, na vile vile qad kana yasjudu ma'ahu almushrikuna, walikuwa wanasujudu pamoja na Mtume washirikina, maana walikuwa wakiingia msikitini nao wakisikiliza Qur'ani, wengine wanakuja kusikiliza hasa kutafuta ukweli wenyewe ulivyo, maana wamechoka kudanganywa, na wengine walikuwa wanakuja kusikiliza kwa umbea tu, kwani kinasema nini? Na wengine wamekuja kwa nia mbaya, twendeni kwa wingi, halafu tuondokeni sote, siku ya pili yake tusionekane, ili kuwavunja moyo wale wachache walioamini waone, hii grupu kama ile ya watu kama wale wakubwa wakubwa, wengine matajiri, wengine hivi, wengine hivi, mashuhuri sana, iwe kweli jambo hili la haki hilo silijue wale, mbona hapa wamekuja alafu wamekwenda zao. Bila shaka upuuzi mtupu mambo haya, ili kuwavunja moyo. Hata Mayahudi wameambia watu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un, nendeni mkaamini yale yaliyoteremshwa kwa wale ambao wameamini, nendeni mkaamini mwanzo wa mchana tu kidogo tu, wakfuru akhirahu, na ikifika magharibi nyote mnakufuru, mnartadi basi, la'allahum, ili wale walioamini wapate kurejea. Wako waliokuwa wakiingia namna kama hiyo. Wahum, na washirikina hao, anjasun, walikuwa ni najis kutokana na yale wanaoyafanya, si miili yao najis, bali yale walioitakidi kwa hakika ni najis, wameitwa hivyo, na kwamba hakuna kuchunga chochote cha usafi kwao, hakuna habari ya sheria ya kustanji wala kitu gani. Akishikwa mtu na haja na kwenda haja, alafu kaondoka pale kama mnyama tu, hakuna chochote. Wahum anjasun, nao ni najisi, la yasihu wudhuuhum, haisihi udhu wao hata kama watatawadha watu wale, wachilia mbali kusujudu pale. Mtume hajawaambia kwamba nyinyi hammo, akiwaachilia tu waendelee tu kusujudu. Kwa hivyo Shaukani anaona kwamba hii sharti ya sujudu tilawa kuiambatanisha moja kwa moja na sharti za sala, anasema hili jambo kwa hakika haikuja dalili, ila jamhuri ya wanafikhi wao wameweka sharti hiyo. Waqad rawa al-Bukhari, na vile vile amesimulia Imam Bukhari an Ibn Umar, kutokana na Abdullah bin Umar, annahu, kwamba yeye mwenyewe Abdullah bin Umar kana yasjudu ala ghairi wudhuin, hata yeye sahaba wa Mtume kwa sijida hizi za tilawa alikuwa anasujudu bila ya kuwa na udhu. Wakadhalika rawa anhu Ibn Abi Shaiba, na vile vile amesimulia kutokana na yeye Ibn Abi Shaiba. Wa amma ma rawahu al-Baihaqi anhu, Ama yale aliyoyasimulia Baihaqi kutokana na yeye biisnadin, kwa mategemezi, qala fil Fathi, aliyoyasema kwenye kitabu cha Fathi, innahu sahihun, ya kwamba ni sahihi, annahu qala, kwa hakika amesema, la yasjudu rajulu, asisujudu mtu, illa wa huwa tahirun, isipokuwa awe tahir. Ama kuhusu maneno hayo yamekuja kwenye hadithi, lakini neno hili tahir ni tamko mushtarik, linamshirikisha mtu huyu na mwingine kwamba wanaitwa tahir. Inaweza kuwa tahiri kwamba yeye ni Muislamu, Muislamu tahir. Tahir linakusudiwa vile vile mtu amekuwa hana hadathi kubwa ya janaba, hedhi au nifasi, anaambiwa tahir naye vile vile. Na pia tahir yule ambaye katawadha udhu kusalia naye tahir. Kwa hivyo neno tahir kwa hakika, hata kama yamekuja maneno la yasjudu rajulu, asisujudu mtu illa wa huwa tahirun, isipokuwa akiwa ni tahir. Tahir lafdhun mushtarik, ni tamko ambalo linashirikisha huyu na huyu na huyu na huyu, wote hawa wanaitwa tahir. Anasema jambo hili au tamko hili, fayujma'u bainahuma, litakusanywa baina ya watu wawili hao, bima qalahu alhafidhu, kwa yale waliyosema Imam Hafidh, min hamlihi ala taharati alkubra, kutokana na yale aliyoyachukulia kwamba hii ni tahara kubwa zaidi ya janaba au hedhi au nifasi, sio hii ya udhu. Au itakuwa kauli hiyo ala halati al-ikhtiyari, juu ya hali ya kuchagua mtu jambo lililo bora katika kusujudu sijida hii ya kisomo, atawadhe kwanza. Hilo ni kuonyesha bora zaidi, lakini kama atasujudu hana makosa ikiwa tu hana udhu wa kusalia. Wal awwalu, na ile ya mwanzo, ala darurati, kauli ya mwanzo ndio lazima, kwamba lazima aepukane na hadathi kubwa, hiyo lazima. Ama kauli ya pili ni kitu ambacho bora zaidi asujudu akiwa ana udhu wake. Tulifika mpaka hapo katika darasa iliyopita nyuma, na tukaingia kidogo katika aloyaona Albani. Hakuikataa hadithi ila alihitajia iliyokuwa imekuja kwa masnad mazuri zaidi. Hii hakuipata tarjuma yake, akaipata kwingineko, kwa hivyo alithibitisha kwamba hiyo imekuja barabara. Kisha anasema wa hakadha, na kama hivi basi, laisa fil ahadithi, hakuna katika hadithi zote zilizokuja katika habari ya sijida hizi za kisomo, ma yadullu, kauli inayojulisha ala atibari taharati thiyabi, juu ya kuzingatiwa usafi wa nguo, haikuja kauli, lakini ni bora zaidi awe safi mtu. Wal makani, haikuja vile vile hadithi hata moja ya kuonyesha kwamba sijida hii asisujudu mtu mpaka pahala pale anaposujudia pawe safi, haikuja dalili. Wa amma satru al-aura, ama kuhusu jambo la kustiri utupu, wal istiqbali, na kuelekea kibla, ma'al imkani, pamoja na kuweza kuelekea kibla, faqila, jambo hili pamesemwa, innahu mu'tabarun ittifaqan, mawili hayo yamezingatiwa kwamba yamepatikana maafikiano ya watu wote kwamba lazima asisujudu katika sijida hizi za kisomo ila amestiri utupu wake, tena awe kaelekea kibla. Hayo ni maafikiano kwa hakika ya wengi. Qala fil Fathi, amesema mwanachuoni kwenye kitabu cha Fathi, lam yuwafiq ibn Umar, hakuna aliyemuwafiki Abdullah bin Umar ahadun, hata mmoja, ala jawazi sujudi bila wudhuin, juu ya kujuzu kusujudu sijida hizi bila ya udhu, illa Sha'bi, isipokuwa Imamu Sha'bi kamuwafiki peke yake. Akhrajahu Ibn Abi Shaiba. Wote wameona kwamba la, ni bora awe na udhu bwana, ingawa hazikuja hadithi zikabainisha waziwazi maneno hayo. Akhrajahu Ibn Abi Shaiba anhu, kupitia kwake yeye, bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wa akhraja aidan, na akatoa vile vile Ibn Abi Shaiba an Abi Abdurrahmani As-Sulami, kutokana na Abi Abdurrahmani As-Sulami, annahu kana, kwamba yeye alikuwa Yaqra'u sajdata, anaisoma aya yenye sajida, thumma yasjudu, kisha anasujudu, wa huwa ala ghairi wudhu'in, na hali ya kuwa hana wudhu, tena ila ghairi alqibla, akiwa hakuelekea upande wa kibla, kaelekea kwingine. Wa huwa yamshi, tena anasujudu hivyo huku anakwenda, yumiu, sijida yake anaifanya kwa ishara, kaelekea kokote kule. Yumiu imaan, anaashiria muashirio wote aliyouweza. Wa min almuwafiqina li Ibn Umar, na katika waliomwafiki Abdullah bin Umar kwamba sijida hizi unaweza kusujudu bila ya udhu au kuelekea kibla, min ahli albaiti, yumo mmoja katika watu wa nyumba ya Mtume, naye anaitwa Abu Talib. Bwana Abu Talib amewafiki hivyo vile vile kwamba unaweza kusujudu sijida hii bila kuwa na udhu. Wal Mansur billahi, na vile vile kuna mwingine aitwaye Al-Mansur billahi amewafiki hivyo vile vile. Kwa hivyo hilo jambo lipo, ila bora zaidi hiyo ni ibada, sijida ni ibada kwa hakika, na alichokisoma mtu ni Qur'ani kwa hakika, maneno ya Mungu. Yataka mtu wakati ule anasoma Qur'ani ajitayarishe vizuri, kupiga mswaki, kutawadha, na huku akiwa tayari kwamba sasa hivi itatokezea aya yote yenye sijida awe na sujudu. La yamemtokezea hayo njiani, anasoma yeye au anasikiliza. Kwa hakika kusujudu bila ya udhu, hilo jambo lipo. Masahaba wa Mtume wako miongoni mwao Abdullah bin Umar ni katika watu wenye elimu kubwa, wamo katika watu wa nyumba ya Mtume, huyu Abu Talib yumo na wengineo. Hilo jambo kwa hakika lipo, lakini si zuri, si bora. Lilikuja suala hilo kutoka mmoja wetu hapa, je, sijida hii ni vipi? Sharti yake yataka udhu na hivi na hivi. Kwa hivyo hapo kapata jawabu mzuri kabisa kwamba hilo jambo kwa hakika lipo. Unaweza kusujudu bila tohara na unaweza kusujudu bila ya kuelekea kibla, na dalili ni kwamba wamefanya watu ambao wanategemewa sana. Sasa tunaingia sehemu ya tano katika hii maudhui ya sujudu tilawa, na sehemu ya tano addu'a fihi, ni kuomba dua ndani yake. Pia muulizaji katika masuala yake aliulizia dhikri gani azifanye anapokuwa katika sijida hii ya tilawa, tasbihi zake ziwe ni zipi, zile zile ambazo zimezoeleka za sala za kawaida, au kuna tasbihi nyingine special kwa jambo hilo, na kama kuna dua ya kuomba aombe nini? Kwa hivyo sasa tutakuja katika jawabu ya swala hilo vile vile. Addu'a fihi, kuhusu kuomba dua ndani ya sijida hiyo ya kisomo. Tumeipata dhikri moja tulipokuwa tunazungumza katika mkururo au mfululizo wa mle mahala mkusujudia, tulipokuwa tunaizungumza surati Swadi kwenye aya ya kusujudu pale, ilikuwa inamhusu Nabii Daudi kwa hakika. Kwa hivyo pale imekuja riwaya ya Abu Sa'id al-Khudri, na Mtume alikubali riwaya ile, akawa anafanya yale maneno, akawa anasoma yale maneno ambayo Abu Sa'id al-Khudri aliusikia mti usingizini unayasema maneno hayo. Hiyo dhikri tuliipata tayari, lakini ile special kwa pahala pale, maana ndani yake inamhusu Nabii Daudi, na maneno yenyewe ya kusoma yanamtaja Nabii Daudi vile vile. Kifika mtu pahala pale, wadhanna Daudu annama fatannahu wa kharra raki'an wa anab. Basi Abu Sa'id al-Khudri usingizini aliusikia mti unasoma Qur'ani surati Sadi, ukafika hapa ukaporomoka kusujudu, halafu mti umesikilikana unasema maneno. Alipoamka Abu Sa'id al-Khudri asubuhi yake akamwambia Mtume ndoto ile. Mtume alimuuliza, na wewe mwenyewe ulisujudu usingizini? Akamwambia la, sikusujudu. Mtume akamwambia, wewe ndiye uliyekuwa na haki zaidi kusujudu kuliko huo mti. Pale pale bwana Mtume akakunja miguu yake akaelekea kibla akasujudu, na katika sijida yake akayaripiti yale maneno aliyoyasikia Abu Sa'id al-Khudri yakisemwa na mti usingizini. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, uktubli biha, niandikie mimi kwa sijida hiyo, indaka, kwako wewe, ajran, malipo, wa hutta anni, na uniporomoshee mimi, biha, kwa sijida hiyo, wizra, mzigo wangu wa madhambi unifutie, waj'alha li, na uifanye sijida hiyo kwangu mimi, indaka dhukhran, Kwako wewe ni akiba yangu ninaiweka inisaidie baadaye. Wataqabbalha minni, na unikubalie sijida hiyo kwangu mimi, kama taqabbaltaha min abdika Daud, kama ulivyomkubalia mja wako Nabii Daudi. Kwa hiyo dhikri hii ni maalum kwa pahala hapo, kuitumia pahala pengine itakuwa si pahala pake. Tayib, sasa anasema man sajada sujuda tilawa, mtu aliyesujudu sijida hii ya kisomo cha Qur'ani, daa, ataomba bima shaa, kwa chochote kile akitakacho katika mambo ya kheri. Uwanja kaachiwa mwenyewe. Walam yasih, na wala haikusihi an rasulillahi, kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, fi dhalika, kuhusiana na habari hiyo, illa hadithu Aisha, isipokuwa hadithi ya Bibi Aisha. Qalat, amesema Bibi Aisha amesema, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yakulu, anasema, fi sujudil Qur'ani, katika sijida za Qur'ani alikuwa anasema, sajada wajihi, umesujudu uso wangu, lilladhi khalaqahu, kumsujudia yule ambaye ameuumba uso huo, washaqqa sam'ahu, na akapasua usikizi wake uso huo, maana masikio yako katika sehemu ya uso, wa basarahu, na akapasua uoni wake, ikawa mtu anaona na hayo macho yako katika sehemu ya uso. Bihaulihi, kwa mgeuzo anaotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, wa quwwatihi, na kwa nguvu anayotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, kayafanya hayo bila ya kushirikiana na yote yule. Fatabarakallahu, basi kwa namna alivyoumba uso huo Mwenyezi Mungu, ametukuka Mwenyezi Mungu, ahsanul khaliqina, aliye mzuri mno wa kuumba. Laiti kama kungelikuwa na uwaumbaji, basi Mwenyezi Mungu angelikuwa ndio bora wao, lakini hakuna. Imebaki ile ahsanul khaliqina, ni mbora wa waumbaji, si kama kuna waumbaji wengine. Ya laiti kama kungekuwa kuna waumbaji, basi yeye Mwenyezi Mungu angelikuwa mbora wao. Fatabarakallahu, basi utukufu ni wake yeye Mwenyezi Mungu, au ni mwenye baraka nyingi. Ahsanul khaliqina, yule ambaye ni mzuri wa kuumba. Maneno hayo Mtume akiyasoma, anasema Bibi Aisha kamsikia Mtume anaposoma Qur'ani, akifika katika mahala masujudu tilawa huwa anaitumia dhikri hii vile vile. Lakini dhikri hii hata katika swala za kawaida Mtume akiitumia vile vile, namna kwa namna ya adhkari vile vile imo. Kwa hivyo ina maana kwamba hakuna dhikri maalum ambayo mtu hawezi kuitumia katika sujudu tilawa ambayo anaitumia kwenye swala ya kawaida, hakuna hiyo, isipokuwa pahala maalum pale katika sura Swadi ile imekuja kesi maalum na ikamtaja mtu kwa jina, na ilikuwa inamhusu Nabii Daudi kwa hakika. Lakini dhikri zote zinaranda huku na huku, zile zile unazozitumia katika swala za fardhi na za sunna, basi unaweza kutumia dhikri zile zile katika sujudu tilawa. Na uwanja wa kumwomba Mwenyezi Mungu dua, hilo jambo kaachiwa mwenyewe, mtu anajua mwenyewe alilonalo, haja yake anaijua yeye, ila afahamu tu huyo atakayeomba kwenye sijida, afahamu tu kwamba yuko pahala pazito sana anaposujudu, si pahala pa maskhara maskhara. Amebahatika sana yeye kwamba hapo amesoma Qur'ani na ameikuta aya yenye sujudu tilawa na akaitekelezea amri yake. Tumesema nyuma kwamba shetani huwa analalamika sana, anasikitika sana, anaona uchungu sana kumuona mja ameisoma aya yenye sijida na akasujudu. Husema ya waili, kuangamia kwangu mimi, umira ibnu adama bisujudi fasajada, ameamrisha mwanadamu kusujudu naye amesujudu, falahul janna, moja kwa moja anayepata pepo.
Hilo jambo kwa hakika ni zito, muhimu. Wa umirtu bisujudi, mimi nimeamrishwa kusujudi. Fa abaitu, nimekataa mimi. Falia nar, mimi kwangu umeniandama moto. Kwa hivyo ataposujudu mtu ni vyema kabisa awe na heshima kamili. Ndo yale yanakuja sasa, mambo ya kuelekea kibla itakuwa ni adabu nzuri zaidi. Mambo ya kuwa tohara ya udhu nao itakuwa ni nzuri zaidi, nguo zake safi nzuri zaidi, kwa sababu kafika pahala pazito sana. Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, katika nafasi anayokurubia zaidi mja kwa Mola wake ni pale ambapo yeye anakuwa amesujudu. Mtume akasema faakthir min ad-du'ai, fanya wingi wa kuomba dua wakati umesujudu. Wa qaminun, na ni hakika au thibitisheni, an yustajaba lakum, ya kwamba patajibiwa maombi mtoyaleta pale. Kwa hivyo ni pahala ambapo si pa kufanyia maskhara. Na madhali sijida hiyo itakuwa imetokezea kwa mfano nje ya swala, unaweza ukatumia lugha yoyote utakayo madhali iko nje ya sala, ingawa lugha ya Qur'ani, lugha ya Kiarabu ndiyo aula zaidi kuliko lugha zote, lakini kwa kuwa iko nje ya sala, unaweza ukasema naye Mwenyezi Mungu kwa lugha na maneno unaoyajua wewe mwenyewe kwa dhati yake, umuhimu wake, ukasikitika naye Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo aloumba lugha zote na anasikia lugha zote. Ila katika sala kwa hakika ni pahala panapotiliwa mkazo kwamba lugha itumikayo ni lugha ya Qur'ani. Tayib. Kwa hivyo anasema ataomba dua atakayo. Ama bwana Mtume kasikilikana na Bibi Aisha akitoa dhikri hii, lakini dhikri hii inatumika kote kote. Mtume kaitoa vile vile kwenye sala za kawaida. Rawahu al-khamsatu, hadithi hiyo ameisimulia maimamu watano, illa Ibn Majah, isipokuwa Imam Ibn Majah hakuwemo katika orodha hiyo ya watu watano. Wa rawahu al-Hakim, na pia ameisimulia Hakim, wa sahahahu Tirmidhi, na akaisahihisha Imam Tirmidhi, wa Ibn Sakan, na pia Ibn Sakan. Waqala fi akhirih, na mwisho wake Ibn Sakan akasema mwisho wake kwamba thalathan. Bibi Aisha akasema akamsikia Mtume akitamka dhikri ile kiasi mara tatu. Ala annahu yanbaghi an yaqula fi sujudihi, juu ya kwamba vile vile inatakikana au inafaa mja aseme katika sijida yake subhana rabbiyal a'la, zile zile dhikri ambazo anazitoa katika sala fardhi anaweza kuzitumia pale vile vile, na maana yake ni kubwa sana hiyo subhana rabbiyal a'la, kubwa mno. Asijakaimba mtu nyimbo tu akapeleka chungu nzima katika idadi ya wingi, wakati hajui hasa wala hajajali bado nini anasema. Bora apate chache, lakini zimekuwa na heshima na adabu na lafzi zake polepole kabisa, na huku anafasiri mtu maneno yale anayajua vizuri, yatamsaidia sana kuishi vizuri sana kwenye Uislamu wake kama atajua maana ya subhana rabbiyal a'la. Lafdhi hii subhana haitumiki pahala popote isipokuwa panakuwa na muujiza mkubwa. Hiyo ndiyo siri ya Qur'ani al-Karim. Kila unapokuta subhana pana siri kubwa ya muujiza wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno, yaani jambo lilokuwa limekiuka mpaka. Kwa mfano, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, basi utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu nyinyi wakati mnapoamka asubuhi na mnapofika jioni, panapita mambo makubwa ya uluhia, hata mkaipata asubuhi na mkaipata jioni. Ni nyendo za sayari zinakwenda kiajabu. Kwa kila mwenye kupata kidogo ilmu hiyo, bila shaka atamtakasa Mwenyezi Mungu na kila kasoro na kila aibu na kila jambo ambalo haliwezekani kwake, atamtakasa kwamba analiweza. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi, na zake yeye Mwenyezi Mungu sifa kuanzia mbinguni na ardhini, wa ashiyan, na hata jioni vile vile, wa hina tukhrajun, na wakati vile vile mnapotoka vile vile. Walahul hamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tusbihuna, na wakati mnapoamka asubuhi. Kisha ikaendelea aya yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi laili, ikaendelea. Kwa hivyo kila unapokuta subhana kwenye Qur'ani pana jambo kubwa Mwenyezi Mungu amelifanya hapo.
Mfano mwingine, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhana alladhi, ametakasika na kila aibu yule ambaye asra bi'abdihi, amepeleka mja wake. Abdi, kalimatu abdi lazima inakuwa imekusanya roho, kiwiliwili, ndio mtu aitwa abdi. Hakuna habari ya roho tu peke yake, kama kampeleka kwa roho tu, la, amempeleka abdi. Abdi ni mwili wa mwanadamu ambao ndani yake mna roho. Lailan kwa tanwini, saa za usiku chache sana, ndiyo maana ikawa subhana, ametakasika kwa sababu kafanya jambo ambalo halitawezekana kufanywa na yoyote ila antakuma saa. Amempeleka mpaka katika Sidratil Muntaha na kwenye arshi, na sio Masjidil Harami mpaka Masjidil Aqsa peke yake tu. Baada ya hapo safari nyingine, na muda umetumika mdogo mno. Asra biabdihi lailan, kampeleka mtumwa wake katika baadhi ya saa za usiku. Kwa nini ikawa tunasema baadhi ya saa za usiku? Naam, kwa sababu Israi ni wakati wa usiku ilikuwa peke yake. Tamko la asra pale lina maana ya usiku. Hata Nabii Yaqub ameitwa Israili, kwa maana Israil, yani Israil laili, mwendaji usiku. Alikuwa akienda usiku usiku kutafuta nyumba za wenye dhiki, kutafuta wenye shida kwa siri, hataki kuonekana. Kisha anasaidia pale, wala hajitaji, hataki kuonekana. Kipofu atamtekea maji, amfagilie, mfanyeje mfanyeje, kisha hasemi kitu. Hata akiulizwa nani mwanangu, anaambia la, si kazi yako kutaka kujua. Kwa hivyo neno asra kwa hapa ilikuwa tayari ni wakati wa usiku, halafu inakuja lailan. Kwa nini ije tena lailan usiku vile vile? Kuonyesha kwamba nyakati zenyewe ilikuwa ni kidogo mno, ni wakati mdogo mno, si usiku wote mzima. Kampeleka kutoka wapi? Min almasjid alharami, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali kabisa, alladhi barakna haulahu, ambao tumeubariki pambezoni mwake Masjid al-Aqsa. Kuna khairi nyingi, kuna tarehe nyingi sana ya mitume pale. Tumempeleka linuriyahu min ayatina, kwa ajili ya kumuonyesha yeye baadhi ya dalili zetu, baadhi ya miujiza yetu. Innahu huwa samiul basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kuona. Tamko la subhana pale, kadhia nzima ya Israi na Miraji ni kitu kikubwa sana, na ndiyo maana akajitakasa pale, wasije watu wakaja wakasema maneno kwamba haiwezekani, ilikuwa ni ndoto, roho tupu. Kaanza mwanzo kwa tamko la subhana, kwa sababu haya ni maajabu. Usije ukawa unakwenda ukirudi unatia ukitoa kwamba itawezekana. Inawezekana, kwa sababu subhana ametakasika mpelekaji, halimshindi jambo lolote. Kwa hivyo unaposema subhana rabbiyal a'la, umetamka maneno makubwa sana, na hii inakuwa kwenye sijida. Ina maana lafzi hii ina ukubwa zaidi kuipita subhana rabbiyal azim. Maana subhana rabbiyal azim pahala pake kwenye rukuu, kwenye sijda unaitumia ile nzito zaidi subhana rabbiyal a'la, kwa maana ametakasika na kila sifa isiyolaiki kwake yeye. Rabbia, mola wangu, aliye mlezi wangu, al-a'la, aliye juu ya kila kitu, hakuna chochote ambacho kinaweza kulingana naye. Yeye yuko juu ya kila kitu, kwa maana amekitawalia, anakiendesha, anakimiliki, yuko juu ya kila kitu. Kwa hivyo usitake wingi wa mbio mbio, hapana, bora chache ambazo unazifasiri, unazielewa, na pale uko makini kabisa, watamka kitu unachokijua unasema nini. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ukizipata tatu nzito kama hizo, basi kwa hakika umetamka maneno makubwa sana kwenye sijida pale.
Idha sajada sujuda tilawa, anaweza kusema hivyo mtu anaposujudu sijida za kusoma Qur'ani, fi salati, hata katika sala vile vile anaweza kuzitumia hizo na hata nje ya sala vile vile. Kwa hivyo hakuna dhikri ambazo zimeambiwa zisitumike katika sijda tilawa, zote zinatumika kwa hakika. Hata ile ambayo Bibi Aisha kaitaja, basi pia Mtume akiitumia kwenye sala za fardhi vile vile baadhi ya nyakati. Na kuhusu dua ndo mtu tena ataiomba atakayo. Na hata katika sala za fardhi hizi, kila kwenye sijida Mtume kakuhimiza ujitahidi. Kauli nyingine inasema faakthir min ad-du'a, fanya wingi wa kuomba dua. Nyingine inasema fajitahidu fi du'ai, jitahidini. Kujitahidi manake unafanya himma, unajihimiza. Yaani kwa maana hiyo usiwache. Baada ya subhana rabbiyal a'la kisa mara tatu kwa mfano, unaomba chochote pale, kwa sababu ibada ni unyenyekevu. Mwenye kuabudu pale kafika katika pahala pakubwa pa kunyenyekea. Kusujudu manake ni kunyenyekea. Sasa katika jumla ya kunyenyekea ni kuomba kwa yule ambaye ndiye aombaye. Hiyo ni katika namna ya kunyenyekea, seti umuombe. Ud'uni, niombeni mimi, huyo anaoabudiwa anasema hivyo. Astajib lakum, nami nitakujibuni. Kisha nakasirika mno kama utakuwa umesujudu pale ukumuomba, nakasirika mno. Akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanaojivuna, wanaofanya kiburi katika jambo la kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika jahannam katika hali ya udhalilifu. Basi unaweza kusema maneno mawili matatu tu pale, Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani wazidni ilman ya rabbal alamin. Kwenye sijida maneno makubwa sana umesema, umeliomba jambo kubwa kuliko mambo yote. Jambo gani? Allimni ma yanfa'uni, Mwenyezi Mungu nifundishe yale mambo ambayo yataninufaisha mimi. Wanfa'ani, na uninufaishe, bima 'allamtani, kwa hicho utakachonifundisha. Wazidni ilman, na unizidishie elimu. Kuomba mtu kuzidishiwa elimu kila wakati, hasa kwenye sijida. Qur'ani ndiyo ambayo imemwambia mwanadamu waqul, na useme rabbi zidni ilman, anaambiwa Nabii Muhammad. Waqul, na uwe unasema rabbi, mola wangu, zidni ilman, nizidishie elimu zaidi. Usifike pahala ukatosheka na elimu, elimu bado hujajua kitu, na kila ukijua utastaladhi sana, utajiona hasa kwamba natoka mbali mimi. Kila ukijua zaidi, utashangaa utapojua hili nilikuwa sijui mimi hili, kumbe ndio hivyo lilivyo hili. Basi omba kila wakati rabbi zidni ilman kwenye sijida pale. Au wakati mwingine shida imekufika, unataka riziki bwana, mambo yamekaa vibaya, watoto nyumbani wanahangaika, unafika pahala pale, kwa hakika unamsikitikia Mwenyezi Mungu sasa, na yeye amejisifu, amejitaja, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Unamwambia Mwenyezi Mungu pale sasa, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, urzuqni rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi, hebu niruzuku Mwenyezi Mungu riziki iliyo halali, riziki iliyo nzuri, yenye baraka nyingi ndani yake. Tena nakuomba unipe halan min haithu la ahtasib, kutoka upande au eneo au sehemu mimi sidhani, sitegemei. Na yeye ndo alosema Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi wa kutoka katika dhiki zake, wayarzukuhu, na akamruzuku min haithu la yahtasib, katika njia au pahala asipodhania. Utashangaa, utashangaa. Ni mambo ambayo yanafanyiwa majaribio kila wakati. Utashangaa unapotoka katika sala hiyo, riziki wallahi huitegemei imekuja njia gani. Utashangaa huwahi kutoka hata msikitini ndani ndani, wahi kutoka tayari imeshakuwa tayari. Utashangaa maajabu kabisa kabisa. Lakini yamtegemea na muombaji naye vile vile ajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu sana. Isiyo kwenye dhiki tu ndo Mwenyezi Mungu anamjua, kwenye raha zake Mwenyezi Mungu hamjui, anamsahau, hamuombi. Hapo itakuwa yuko mbali kabisa na kupokelewa maombi yake.
Mwenyezi Mungu ameweka sharti ya kukubaliwa maombi, amesema wa idha sa'alaka ibadi anni, na watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi kwa hakika ni karibu nao sana. Katika aya nyingine anasema ukaribu wenyewe, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko naye karibu mja wetu kuliko hata ule mshipa ule mganda hapa shingoni wa kuvutia pumzi, pia sisi tuko ule uko mbali kwa Mwenyezi Mungu. Biilmihi, kwa elimu yake, yani anamjua vyema mja wake, hata hajawaza hayo mambo na atayawaza baada ya miaka mitatu. Mwenyezi Mungu anajua kwamba ikifika atawaza hivi na ataniomba hivi, anajua. Basi anasema fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, mimi ni karibu mno naitikia dua ya muombaji, idha da'ani, wakati ule ule anaponiomba mimi, ule ule anaposema Allahumma, Mwenyezi Mungu tayari, labbaika abdi, anamuitikia nimekuitika mja wangu, sal, omba na mimi nakusikiliza. Na kila unapoomba kuwa na yakini kwamba kuna tamko la Mwenyezi Mungu la labbaika abdi sal, weka yakini, guarantee. Lakini falyastajibu li, wanikubalie na mimi amri zangu, waliyuminu bihi, waniamini peke yangu. Kwa sharti hiyo ndiyo la'allahum yarshudun, huenda wao wakapata kunyokewa na hayo wanayotaka. Sharti iwe hivyo. Taaraf ila Allah fi raha, anza kumtambua Mwenyezi Mungu na mapema katika raha zako ulizonazo, usighafilike naye. Guarantee Mtume anasema yaarifka fi shida, na yeye atakutambua vile vile wakati uko katika shida. Ukiomba basi pale pale utajibiwa. Basi katika sijida tia chochote kile ambacho, hata katika sala za fardhi, sijida tilawa, tia kitu chochote kile, omba lolote lile. Huna halikukujia pale haraka haraka, basi angalau sema rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Kule kuomba msamaha tu peke yake. Mtume anasema man lazima al-istighfara, mwenye kujilazimisha istighfari kila wakati, hata akifika kwenye sijida anaomba msamaha asamehewe dhambi zake. Basi Mtume anasema man lazima al-istighfara, mwenye kujilazimisha kutaka maghfira, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhrajan, Mwenyezi Mungu anamwekea kwenye kila dhiki njia kutokea kwenye dhiki ile. Wa min kulli hammin faraja, na kwenye kila msononeko wa roho kuna jambo anataka limuondokee au alipate, haiwezekani, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia vile vile wepesi kulipata au wepesi kumuondokea. Halafu la tatu, akijilazimisha mtu istighfari sana, la tatu, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, na humruzuku katika njia ambazo hazitarajiwi. Hunacho cha kukiomba, basi sema kila mara pale rabbi ighfirli, rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni. Katika dhikri za kwenye sijida Mtume alikuwa nayo moja akisema Allahumma ighfirli dhambi kullahu, Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu zote, dikahu wa jullahu, zilizokuwa ndogo ndogo na kubwa kubwa, wa alaniyatahu wa sirrahu, niliyofanya kwa dhahiri au kwa siri, zote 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 nisamehe. Hapo kwa hakika umetamka maneno makubwa, yamekusanya faida nyingi utazipata kwa istighfari. Lakini kwenye sijida ajaribu mtu asipache hivi hivi tu akaondoka hivi hivi tu, na aache kabisa mtu mambo ya kusali akaondoa njiani haraka haraka, kenda pale tulia kidogo, mtake Mwenyezi Mungu haja. Huna haja kwani wewe kwa Mwenyezi Mungu? Umezongwa na mijambo mikubwa na midogo, ya kupwa na ya kujaa. Hata umeswali pengine akili yako iko katika hayo ya kupwa na ya kujaa. Watoto shanaambia nataka mikate kule sasa, na sukari pia hakuna, majani chai pia hakuna, na makaa pia hakuna. Sasa mambo yatakuwaje leo? Na yule mwingine naye uniform za skuli vile vile hana, na kaambiwa sende bila uniform, na mwingine hivi na hivi na hivi. Pengine uliswali mpaka akili ikaondoka kidogo. Mwambie Mwenyezi Mungu mambo yako pale, mtake Mwenyezi Mungu haja. Na hususan mwenye kuswali kama ni imam, amekupatia bahati ya kukusomea aya inayo sida tilawa, akaporomoka chini kenda katika sujida. Nafasi hiyo kubwa sana, itumie sana, maombi yako lete pale kidogo. Utashangaa, utastaajabu namna gani Mwenyezi Mungu anavyokuitikia na akakujibu mambo ambayo yatakutoa machozi, yatakufanya ufike pahala usujudu sujida nyingine ya shukr ambayo itakuja tuzungumza baadaye huko, sujida ya kushukuru vile vile. Sasa tunaingia katika sehemu ya sita. Sehemu ya sita nasema As-sujudu fi salati, sijida hizi za tilawa wakati zimetokezea ndani ya sala. Lakini kabla ya hapo, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Sehemu ya sita kuhusiana na maudhui hii ya sujudu tilawa, as-sujudu fi salati, sijida hizi za tilawa zimetokezea ndani ya sala. Sasa mtu anasali, yajuzu lilimam wal munfarid. Anasema Said Sabiq, inajuzu kwa imamu na mswali peke yake pia, an yaqraa, kuisoma ayata sajida, aya ya sijida tilawa, fi salati, ndani ya sala aljahariya, swala hiyo ikiwa ni ya kutoa sauti, wasiria, na kama itakuwa ni swala ya siri, na akishaisoma wayasjudu, na anaweza kusujudu mata qaraaha, wakati wote alipoisoma atasujudu. Kwa ukosefu wa mambo haya watu kwa hasomi vitabu vya hadithi, wallahi baadhi ya mahala sijida hii imekuwa kama ni jambo la kubatilisha sala yenyewe, namna utavokaripiwa na kukatazwa, watu hawajatambua, hawajapata kuliona maisha yao. Inajuzu bwana, Mtume mwenyewe akisoma kwenye sala na akiporomoka kusujudu, akiomba haja zake pale. Inajuzu lilimami, kwa imamu, wal munfaridi, na kwa mswali peke yake. Hapa Said Sabiq ametuwekea nambari kidogo, anatotaka tutazame chini kidogo kwenye kitabu, hati ndogo ndogo zile, iko faida kidogo. Anasema wa ala almu'tammi, na juu ya mwenye kumfata imamu, yani maamuma huyo, an yutabia imamahu, yeye imewajibika kumfata imamu wake tu katika sala jamaa. Fi sujudi, katika sijida hizi za tilawa hizi, idha sajada, imamu wake anaposujudu amewajibikiwa maamuma amfate, hata kama atakuwa anaichukia vipi ile, hataweza kabisa kubaki mwenyewe wima huko, namgoja arudi bwana wewe, sendi chochote, sujudu sujudu, pengine kishaghasika na haelewi umuhimu wa jambo lile, wala hakusoma, si msomaji, inamuudhi. Kaona imesomwa aya ile, akaona mimi kwa hakika siporomoki bwana, nitabaki huku juu na msubiri imamu huyo akirejea, nitaendelea naye sala yangu. Makosa, itakuwa mimkhalifu imam pale, na kwenda kinyume na imam katika sala ya jamaa ni kosa kubwa, kosa kubwa. Amevuruga mtu mmoja wote ndani ya ibada ya Mungu. Sikwambia atapokuwa nje ya ibada atavuruga vipi, ndani ya ibada kamevuruga. Na ndiyo maana dressing za safu zikae sawa, hatakiwi mtu kurudi kuzidi mbele wala nyuma. Na ndiyo maana watu wasiwahi wao kufanya kitendo chochote kabla ya imam, sheti mambo kwa intidham, wala wasende naye sambamba imam. Mara nyingi tunaposali watu wengi wanakwenda na imam sambamba, ni makosa kwa hakika, lazima tangulie mwanzo. Mtume anasema fala tarka'u hatta yarka'a, msirukuu nyinyi kwa kutangulia au kwenda naye, hata yarkaa, mpaka arukuu yeye mwanzo. Tulia, sauti yake ikatike hasa, kisha nyamaza kabisa. Na sauti ikikatika ina maana kashafika kwenye nguzo. Sasa asijakakata sauti kama hajafika kule kwa makosa. Akikata sauti Allahu akbar, ina maana kashafika pale. Na wala hakuna bururo lile tulolizoea lile la kuburura takbira ya kuhirimia, wala ya kuendea katika sijida, wala ya kuinukia juu, ila kuna baadhi ya mahala kama nitakutoa tanbihi, na sio bururo kubwa kiasi cha kuvuta kidogo, ili kumnabihisha alikuwa hamuoni imamu tu basi, ajue tu kwamba sasa imamu karefusha hii, labda anakwenda kwenye sijida tilawa sasa huyu kafanya. Lakini zile nyingine zile Allah, halafu kachoka kapumzika kidogo, halafu baadaye akbar kaidaka baadaye, hazimo na zimekwenda kinyume mpaka kwenye kawaida ya usomaji wa Qur'ani. Lafdhul jalalia la Allah kwa hakika haraka zake ni mbili tu, ila unaposimama kwa kuweka mada aridh lisukun, La ilaha illa Allah. Tamko la Allah unaweza kulipeleka mpaka haraka sita kwa kuwa unasimama, lakini Allahu akbar husimami pale, unakwenda kwa haraka mbili mbili tu, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni kosa kuliburura ukalipeleka wii mpaka ufike chini, ni kosa. Na ukiburura vile ina maana ya kwamba unamwachia maamuma wako kwamba hana ruksa ya kufanya kitu mpaka umalize sauti yako, na pengine ushafika chini zamani, lakini leo unaburura tu. Kwa hivyo haitakiwi kuchelewa naye imamu wala kumtangulia au kwenda naye sambamba. Wengi tunaposali tunakwenda naye sambamba. Imamu akishasema samia Allahu liman, alo, hatawahi kufika hapo juu, zamani shafika mtu juu. Ile anaanza tu hajafika popote, mtu akishasikia al tayari kenda yeye mwanzo, au anakwenda naye sawa sawa imamu. Haitakiwi, ni makosa kwa hakika. Ndio Mtume alivyoweka hivyo sala jamaa, imewekwa hivyo kwa maalum kabisa. Sasa ikitokezea imam kasoma aya yenye ndani yake si tilawa, amesujudu, ama kwa hakika maamuma pale amewajibika kumfuata imamu wake. Wa ala almu'tammi, na ni juu ya mwenye kufuata imamu, an yutabia imamahu, kumfuata imamu wake fi sujudi, katika sijida, idha sajada, wakati anaposujudu. Wa in lam yasma imamahu, hata kama hakumsikia imamu wake, yaqra'u, anasoma ayata sajida, aya yenye kusujudu, hata kama hakumsikia, pengine yuko mbali na swafu na msikiti hauna kikuza sauti, hata kusikia nini kimesomwa, lakini kaona imam kaporomoka kwenye kusujudu, basi na yeye kawajibika amfate kule. Tayib, fa idha qara'aha, basi atapoisoma imamu aya hiyo, fa idha qara'aha al-imam, akiisoma imamu, walam yasjud, na ikawa hakusujudu imam, kaisoma aya yenye sila tilawa hakusujudu, lakini la yasjudu al-mu'tammu, na mwenye kumfuata imam naye vile vile hatosujudu. Maana si lazima, tumeshaona nyuma huku kwamba sijida ile si lazima, lakini kuitekeleza unapata faida kubwa. Tushamsikia Saidina Umar kafanya maksudi mbele ya watu siku ya Ijumaa kwenye mimbar, kaisoma Sura An-Nahl, ndani yake mna aya ya kusujudu, kaacha kuhutubu kwanza, kateremka juu ya mimbar, kenda kasujudu na watu wote kasujudu, kisha karejea tena kwenye mimbar akahutubia. Ijumaa ile ufuatia kaisoma tena aya ile ile. Safari hii hakuteremka juu ya mimbar kusujudu, akawaambia watu nifanye maksudi ili mpate kuelewa hizi hazimo katika ulazima kama zile sijida za kwenye fardhi, msimkaelewa hivyo, ndio maana nikafanya na nikawacha. Sasa pengine maamuma anaipenda sana, na kwenye azma zake ni kwamba hatoikuta aya hii ila lazima atasujudu, kajiwekea hivyo pengine, lakini imam kamsoma aya ile hakusujudu. Asije maamuma kaona nishaisikia aya tena mimi tena sina hivyo la hivi na kwenda zangu, wakati imamu anaendelea na kiraa kule, hana haki maamuma kuporomoka yeye kwa kuwa kaisikia ile inasoma na imamu wake. Madhali imamu wake hakusujudu, basi la yasjudu almu'tam, hatosujudu mwenye kumfuata imamu vile vile. Bal lakini litakiwalo alaihi, juu yake maamuma, mutabaata imamihi, ni kumfuata tu imamu wake. Wakadha, na vile vile lau qara'aha almu'tammu, laiti kaisoma maamuma, pengine sala yenyewe sala ya kimya kimya, adhuhuri la asiri, maamuma kahifadhi sura ambayo ina ndani yake sura tilawa yeye, lakini maamuma kaisoma aya ile, basi wakadha, na vile vile lau qara'aha almu'tammu, laiti ameisoma aya yenye sura tilawa maamuma, au sami'aha, au kaisikia aya hiyo min qari'in, kutoka kwa msomaji, laisa ma'ahu, hayuko pamoja naye pale, fi salati, kwenye sala, yeye anaswali kimya mwenye, huko kuna radio au kuna msomaji huko, kuna tape record inasoma Qur'ani, anaisikia yeye aya ambayo inasema tilawa. Si kwamba tena baada ya kusikia yeye mwenye sala pale aporomoke sujudu, la, hata sujudu, hata sujudu vile vile, hata kama ameisoma yeye mwenyewe maamuma, wakati yuko maamuma pale ameisoma katika sala ya kimya kimya, hatosujudu wakati imamu wake hakusujudu, wala hajui imamu wake anasoma sura gani, ataiwacha kama ilivyo sura ile, sijida ile itampita.
Hata kama anaipenda vipi, hatoporomoka pale akamwacha imamu wake yuko kwenye kitendo fulani, yeye akatangulia, haiwezekani kabisa kwenye sala ya jamaa. Fa innahu, hakika maamuma, la yasjudu fi salati, hatosujudu ndani ya sala ya jamaa, bal yasjud, lakini akitaka anaweza akasujudu baada alfaraghi minha, baada ya kuimaliza sala yake ile. Anakumbuka mimi leo katika sala yangu nilisoma aya ina sijda tilawa, au nimeisikia kwa mtu aya ina sijda tilawa, kwa hivyo sasa nasujudu kwa ajili ya kutekeleza amri iliyomo mle. Akitaka anaweza baada ya sala kusujudu. Haya, sasa tunarejea pale pale juu. Yajuzu lilimami walmunfarid, inajuzu kwa imamu na msali peke yake, an yaqraa ayata sajda, kuisoma aya yenye sijda, fi salati aljahriya, katika sala ya kutoa sauti, wasirriya, na sala ya kimya kimya, wa yasjudu, na anaweza kusujudu mata qara'aha, wakati wote alipoisoma aya hiyo. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amesimulia Bukhari na Muslim, an Abi Rafi'in, kutoka kwa Abi Rafi'in qala, amesema sallaitu ma'a Abi Huraira, nilisali mimi pamoja na sahaba mtume Abu Huraira. Anasema Abi Rafi', salat al-atama, na sala ilikuwa sala ya Aisha, au qala, au alisema salat al-ishai, akatamka hasa sala ya Isha. Ina majina mawili, ukisema atama ndio hiyo hiyo sala ya Isha. Basi anasema Abu Huraira, faqaraa, akasoma idha as-sama'u inshaqqat, sura Inshiqaqi, na ndani ya sura hii imo aya ina sujudu, ina habari ya kusujudu vile vile. Fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun, ina aya ya kusujudu. Bas fasajada fiha Abu Huraira, baada ya kuisoma sura hii akasujudu kwenye aya hiyo. Fakultu, anasema Abi Rafi', mimi sikumwacha sahaba mtume, nikamuuliza ya Aba Huraira, e Abu Huraira, ma hadhihi sajda, hii tena ndo sijida gani umeileta hapa? Naona umekwenda bila kurukuu, halafu kaja tena juu, ndo sijida gani tena hii? Nimesipata kusikia mambo haya, sipata kuona. Hebu nielimishe kidogo mwenzangu, sahaba mtume, umeishi na mtume wewe, ulighafilika nini katika sala pale, alafu akakumbuka ma hadhihi sajida, hii ndo sijida gani hii? Faqala Abu Huraira akajibu, sajadtu fiha khalfa Abil Qasim, nilisujudia mimi sura hiyo hiyo Inshiqaqi, kwenye aya hiyo nimesujudia mimi nyuma ya baba yake Qasim. Abil Qasim yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiitwa Abul Qasim siku za mwanzo alipomzaa mwanawe wa mwanzo kabisa Qasim. Jina lake la Muhammad lilikuwa linafutika futika sana, alikuwa mashauri wake babie Kasimu, babie Kasimu, kama tunavyoitana sisi babie fulani, babie fulani. Akishaanza mtu kupata mtoto tu basi nakuwa jina lamsehelea babake fulani, babake fulani. Basi anasema nimesujudu mimi nyuma ya Abul Qasim, na fala azalu, sitoacha mimi, anasema Abu Huraira, sitoacha mimi asjuduha, kusujudu sijida hiyo kila nitapoisoma, ikiwa kwenye swala, kwenye wapi, hata alqahu, mpaka nitakutana naye Abul Qasim huko peponi inshallah. Sitoacha mimi kuwa ni mwenye kusujudia sijida hii mpaka nitakutana naye Abul Qasim. Nimesali nyuma yake nikasujudu naye pamoja, na kwa hivyo nitakwenda hivi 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 hivi, kila nikisoma nitasujudu mimi hata alqahu, mpaka nitakutana naye. Kwa hivyo hapo ikapatikana dalili nzito sana ya jambo hili ya kwamba ni kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Watu watoke toke kwenye takataka za ujinga ujinga, wasije kastaajabu mtu kusoma Qur'ani kwenye sala alafu akasujudu bila kumwona karukuu pale. Wengine hushangaa, anabaki ujima mtu, ehe, mambo vipi tena haya? Na wengine huwaponyoka matamshi ya tanbihi kwamba imamu wake labda anakosea, anawahi subhanallah subhanallah, yani anaona jambo kwamba lishafanyika makosa, sasa hivi anampa tanbihi kwamba rudi juu, rudi juu mzee, ushakosea, ushasahau, hukurukuu bado. Kumbe watu wanafanya kitu cha uhakika kabisa. Yataka mtu haya mambo ayapitie pitie, ajue jue, asiwe mgeni mgeni sana katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Anapoingia misikitini, pengine siku zake za mwanzo ndo kwanza ameamua kutoka katika dunia, sasa anataka kuswali sasa, na pengine na mambo haya ni mageni kwake, itakuwa tabu kama anaswali tu bila kukaa kitako, japo kwa kusikiliza tu wanasema nini watu, kusikiliza tu, na asishike kitabu na asiwe msomi, lakini Awe angalau mustami' lililmi, anasikiliza elimu watu wanasema nini, atafaidika sana, na huenda msikilizaji akawa anafahamu zaidi kuliko mwenye kitabu, kuliko msomaji. Huenda wakati mwingine akawa bright msikilizaji tu, yeye makini, hakimpiti kitu na mambo anayafasiri vizuri sana katika akili yake.